Umefikiria kuhusu ndoa za mapema na athari zake?
Mimi nilikuwa na kijana ambaye tulikuwa tupendana sana. Yule kijana akaniambia niende kwake. Nikaenda kwake, tukaenda tukafanya mapenzi. Kufanya mapenzi, nikapata ujauzito. Kupata ujauzito nikaenda kwa wazazi wangu. Wazazi wangu wakajua. Wakanichukua wakanipeleka kwa yule kijana. Kunipeleka kwa yule kijana wakaongea, wakaongea, wakaelewana mahari. Na mimi kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana, sababu kwao tulikuwa ni maskini sana. Tulikuwa hatuna pesa za kujiendeleza kimaisha, ile mahari yangu ndio ilikuwa ajiendeleze kimaisha.
Nimefanya kazi katika ofisi ya watoto kwa miaka mingi. Wacha nikuelezee kuhusu ndoa za mapema. Watoto wote wako na haki ya kufurahia utoto wao. Wako na haki ya elimu na wana majukumu ya kujichagulia hali ya maisha yao ya baadaye. Lakini unapowaoza mapema, unawaharibia maisha yao ya baadaye. Kivipi? Wacha tuone sote pamoja.
Mimi nilitolewa shule na wazazi wangu, nilikuwa darasa la 6 na nikaolewa. Baada ya muda mfupi nilipata mimba na kujifungua mtoto. Nilikaa na mtoto na bwana, isitoshe bwanangu alikuwa hana kazi nzuri. Maisha yangu iliendelea kuwa hivyo. Nilikaa nikakaa, bwanangu akashikwa akaenda jela. Maisha yangu mimi na mtoto iliendelea kuwa magumu sana. Nilikaa na nikafikiria kufanya kazi ya umalaya. Nilifanya kazi hiyo kwa sababu nilee mtoto na mimi mwenyewe nipate matumizi.
Wewe pia unachangia katika jambo hili.
Niliachia shule nikiwa class 5. Mimi niliolewa nikiwa na 12 years. Marafiki, majirani, watu wetu wote walijifanya wajaona, wananipuuza maneno yangu nikiongea.
Hata walimu hawakusaidia. Tafadhali, usijifanye huoni kinachofanyika karibu na wewe.
Nilisikia vibaya sana kupelekwa kwa yule kijana niolewe. Wakati wenzangu walikuwa wanaendelea na masomo, mimi nimeolewa. Na kisitosha majirani walikuwa wananicheka, wananiambia nimeolewa nikiwa mdogo, watoto wao wanaendelea na masomo.
Nilipokuwa kule kwa bwana nilijisikia yani niko upweke sana. Kwa sababu ilikuwa mimi sijampenda ule bwana, nilifanya kulazimishwa nimpende. Ilikuwa yani analazimisha nifanye mapenzi na yeye. Yani kama ni asubuhi sitaki yani ifike jioni, sababu ilikuwa ikifika hunilazimisha nifanye mapenzi na yeye, hunipiga kama mimi mwenyewe sitaki, hunipiga ili nifanye mapenzi na yeye.
Tangu niolewe na huo mzee, maisha ilikuwa ngumu sana. Alikuwa anakuja amekunywa pombe, mara saa zingine anaweza nichapa. Mi sikuwa nampenda huo mzee kabisa. Kabisa, roho yangu haikumpendeza mimi. Nikiwaeleza kila mtu ananipuuza maneno yangu. Mi nikaona tu vizuri niondoke, ndio nikakutana na mtu wa watoto. Nikamweleza akanisaidia. Na akanichukua mimi ili kunisomesha na asomeshe mtoto wangu na kulinda mtoto wangu.
Kunyamaza kwako kunachangia mambo haya. Badala, kuna mengi unaweza kufanya kukomesha ndoa za mapema. Mtoto wako akipata mimba mapema, piga ripoti kwa kituo cha kulinda watoto ili mpate ushauri.
Huyu mtoto bado anakuwa kiakili na kimwili. Kwa hivyo akishika mimba, huu ni wakati muhimu sana aweze kupata usaidizi kutoka kwa wazazi na familia.
Badala ya kumpeleka akaolewe akiwa umri huu. Na baada ya kujifungua aweze kurudi shule aendelee na masomo yake kwa maisha yake mema ya baadaye.
Tafadhali walimu, tuonyeshe jukumu ili tuweze kulinda maisha ya watoto wetu. Tusingoje maisha ya watoto yaharibike. Wakati mtoto anapokosa kuja shule, tuchukue jukumu na kuripoti kwa kituo cha watoto.
Kama uko na jirani, rafiki au jamaa yako ambaye ameozwa mapema au amedhulumiwa, piga ripoti kwa ofisi husika.
Ni vizuri uwajulishe polisi, chifu, wazee wa vijiji, walimu, waofisa wa watoto, wahuduma wa jamii, ili mtoto achukuliwe apelekwe hospitali, P3 form ijazwe, alafu huyo aliyemuoa ama kumnajisi ashikwe, apelekwe kotini ili kesi ifunguliwe na haki itendeke.
Kama kuna mtoto haendi shule, piga ripoti kwa ofisi ya watoto ili ushauriwe jinsi mtoto atakavyosaidiwa.
Ni vizuri tujue ya kwamba mtu yote ambaye hajafikisha miaka 18 ni mtoto na ni makosa kumweka katika ndoa, na kwamba mtu yote anayelala na mtoto hufanya makosa na anatakikana achukuliwe hatua ya sheria. Hatakikani apatiwe huyo mtoto kama mke wake kwa sababu ni makosa amefanya.
Kuoza au kuoa mtoto ni hatia. Unaweza kufungwa miaka 10 na zaidi ukioza mtoto wako. Pamoja tunaweza kuzuia na kukomesha.
Nilikuwa na raha sana, nilipatana na ofisa wa watoto, akanichukua akanipeleka shule na akachukua mtoto wangu akampeleka kwa makao ya watoto. Nilifurahi sana alivyonichukua na kunipeleka shule nikaendelea na masomo na imani ndoto yangu itatimia. Nilikuwa nimetarajia kuwa daktari na naamini nitakuwa daktari.
Lakini nashukuru tangu nipatane na watu wa afisa watoto, walinichukua wakanipeleka kufanya kazi ya cherehani, na nashukuru mtoto wangu anaendelea vizuri na mimi mwenyewe naendelea vizuri.
Tangu nikutane na huo mtu wa kutetea watoto, akanipeleka kwa shule, maisha yangu yote imechange, fikia ndoto yangu vizuri. Na ndaona ndamaliza shule.
Ofisa wetu wa watoto, mshauri wa watoto, polisi na mhuduma wa jamii, wakili wa watoto wako tayari kukusaidia.
Kwa tamu nalipa ngapi?
Tunatoa mafunzo kwa walimu, machifu na washikadau wengine wa watoto.
Kwa tamu ambao ni miezi 3, 600 ni.
Kupitia warsha zetu vijijini, tunaelimisha watu kutunza watoto wao. Pia tunapanga siku maalum za watoto.
Tuungane kuwa katika mstari wa mbele kutetea haki za watoto.